Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Na direct kabisa twende katika tetesi za soka. Chelsea kumsajili Alaba, Maddison kutimkia Man United ama inakuwaje? Inadaiwa Manchester United inaangalia uwezekano wa kuwasajili wachezaji wawili wa Wolverhampton, kiungo Ruben Neves na mshambuliaji Raul Jimenez katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Aidha, klabu hiyo ya Old Trafford pia inahusishwa na kutaka kumsajili mchezaji wa Leicester City, yes, James Maddison, ingawa inaelewa kuwa itakuwa ni ngumu sana kuweza kumsajili mchezaji huyo hapo hivi na kumpata mchezaji huyo katika kipindi hiki cha majira ya baridi. Lakini Chelsea pia inadaiwa inajiandaa kutoa kitita cha paundi milioni 60 ili kumsajili beki wa pembeni wa Bayern Munich David Alaba mwenye umri wa miaka 27, ikielezwa kuwa Emerson Palmieri pamoja na Marcos Alonso hawafanyi vizuri kwenye nafasi hiyo. Huku bado tukiwa kwenye dirisha dogo la usajili, Real Madrid inadaiwa kuanza kupanga usajili wake wa majira ya joto, ambapo inadaiwa inamtaka mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner. Hizo ni tetesi ambazo zinaendelea na ambazo zimeendelea ku make headline sana katika zile ambazo zipo duniani time hii hapa. Lakini pia katika yule ambaye watu wa Tanzania wengi sana wanampenda, na maanisha Mbwana Ali Samata. Pia kuna story ambayo ilikuwa imetrend sana kwamba vilabu vya Brighton, Crystal Palace na Norwich vimehusishwa pia kutaka kumsajili mshambuliaji wa Tanzania Mbwana Ali Samata mwenye umri wa miaka 27 kutoka klabu ya Genk ya Ubelgiji. Gazeti pia la The Guardian likawa limeiandika habari hii hapa hivi. Sijui kwa upande wako, nadhani Mbwana Ali Samata itakuwa ni vizuri akielekea katika timu ipi? Hii ni Brighton, Crystal Palace na Norwich. Ipi ambayo nadhani kwako inaweza ikamfaa zaidi Mbwana Ali Samata na akatimkia huko katika kucheza sasa michuano ya Ulaya, si ndio? So nikukaribishe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Ukiangalia kila ambacho utafurahishwa nacho ni vizuri, lakini pia kama ukisha subscribe ni kuombe kubonyeza alama ya kengele ili unakuwa notified tu pindi ambapo habari zetu zinakuwa zimetokea. Asante na karibu.